Mambo vipi?
Na niko fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Game ya Stars jana uliitizama?
Yes.
Kwa ukaribu kabisa, unadhani ile ni penalty ama sio penalty?
Hiyo ilikuwa penalti. Nafikiri tatizo pale ni watu tu kutafsiri sheria, lakini ile ilikuwa penalty clear kabisa. Unajua kwenye mpira hakuna msukumo ama mguso mdogo. Yaani once utamgusa mtu kwenye box, hiyo tayari umemgusa. Haijalishi kwamba umemgusa kwa spidi, yani kwa nguvu au umemgusa taratibu. Alimradi umemgusa, umemgusa. Tayari hiyo ni penalty, no doubt. Sasa ukiangalia kwenye ile tukio alikuwa anaingia Idi Nado. Anaingia hivi tayari ameshaingia kwenye 18. Akawa amewekewa mkono kwenye bega afu akapushiwa chini. Kwa hiyo it was a penalty, lakini mwamuzi yeye hakuitafsiri kwamba ni penalty. Yeye aliamua kuendelea na mchezo akiamini kwamba yule alijiangusha kama sehemu ya kutafuta nini penalty. Lakini kwenye mpira pia kuna huo ujanja ujanja sometimes. Unakuta kwa sababu mtu kwenye eneo la kuotea na anaona kabisa kwamba muda nao unaenda, anahitaji kupata penalty. Kwa hiyo anatengeneza mazingira ya kudondoka au atengeneza mazingira yoyote hata kama sio kudondoka, aoneshe kama ameguswa ili ipatikane penalty. Lakini mwamuzi alikuwa na room ya kwenda ku preview kwenye VAR, lakini hakwenda ku preview kwenye VAR, lakini kwa sheria ile ilikuwa ni clear penalty.
Msimu huu wa AFCON umekuwa msimu bora zaidi kwa Taifa Stars kwa hatua waliofikia. Kwa maneno machache, labda unaweza ukaizungumziaje labda, na unahisi ni muda sahihi wa kumpa Gamondi timu?
Kwanza tumefanikiwa kwa maana ya kufika hatua ya 16 bora. Hiyo ya kwanza tunajipongeza. Lakini pongezi zinatakiwa kuwa na mipaka, yani zisiwe pongeza kupitiliza, kwa sababu hatujafuzu kama first team kwenye kundi au best second team kwenye kundi, ila tumefuzu kama best loser. Ukifuzu kama best loser, maana yake wewe ni mtu wa tatu kwenye kundi kwa kufanya vizuri, lakini kungekuwa hakuna option ya best loser, automatically tungekuwa hatujafuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo tumefanikiwa kufuzu kwa sababu kwenye kanuni kuna timu zitakazofuzu kama best loser. Kwa hiyo tujipongeze, lakini tusijipongeze sana, tukumbuke kwamba tumefuzu kama best loser. Tunapaswa kufanya maandalizi bora zaidi kwa ajili ya AFCON inayokuja. Kwa bahati nzuri, AFCON inayofuata inafanyika hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo hatutakiwi tena tuje hapa tufuzu kama best loser. Tunataka tufuzu hatua ya 16 bora kama best team kwenye kundi. Hata kama itakuwa nafasi ya kwanza, lakini walau nafasi ya pili. Hiyo itatusaidia zaidi kutuweka kwenye nafasi nzuri. Tujipongeze, tumefanya vizuri yes, lakini tuangalie na sehemu tunayojipongeza. Unakuta ujue kwa mfano darasani mnaweza mkawa wanafunzi 100 wote mmefaulu, lakini kuna ambaye amepata A, kuna ambaye amepata B, kuna ambaye amepata C, ila wote mmefaulu. Lakini pia kwenye hiyo B ni kwamba kuna B plus alafu kuna B ya kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo sisi pia tumeenda tu kuna sita bora, lakini tumeendaje? Tunataka tutathmini hapo. Tukifanya tathmini nzuri itatupa maandalizi mazuri kuelekea AFCON ijayo. Tukifanya tathmini mbovu tutakuwa na maandalizi hafifu kuelekea AFCON ijayo.
Ila pongezi ziwepo.
Pongezi of course lazima ziwepo kwa sababu tumeenda hatua nyingine. Lakini ukirudi hiyo hatua nyingine ambayo tumeenda kwa alama hizi alama mbili pekee.
mbili pekee,
Sasa kwa taifa lenye watu zaidi ya milioni 60 mnakusanya alama mbili kwenye AFCON, haipaswi kuwa big story, ila inapaswa kutudisappoint sisi kwamba hivi kweli watu milioni 60 tumeshindwa kupata alama tatu kwa Uganda, tumeshindwa kupata alama tatu kwa Tunisia, tumeshindwa kupata alama tatu kwa Nigeria. Tunatakiwa tuwaze hapo. Tukiwaza hapo tutaenda mbele zaidi. Kuna mwandishi mmoja aitwa Ben Carson, ni Mwingereza, ana kitabu chake kinaitwa Think Big Start Small. Kwa hiyo tuwashumu kwamba sasa hapa tumeanza, lakini tunataka tufikirie makubwa zaidi ili tuweze kufika tunapopataka.